Taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika ndani ya mipaka ya Tanzania ikifahamika kama MISA TAN imepata sura mpya za uongozi kufuatia uchaguzi ambao umepata nafasi ya kufanyika katika jiji la Dodoma. Sura ambazo zilijitokeza kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi huo ni pamoja naye Saidi Manga, Beti Masanja na Edwin Isoko. Sura tatu zilichuana vilivyo katika kupata nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya uongozi ya MISA Tanzania. Mwenyekiti anayemaliza muda wake ni Salome Kitomari ambaye amehudumu katika vipindi viwili mfululizo ambavyo vinafanya jumla ya miaka 8. Muda mfupi mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi hapo jijini Dodoma, nimepata nafasi ya kuzungumza na ndugu Edwin Isoko ambaye ameibuka kidedea na hivi sasa ni mwenyekiti wa bodi ya uongozi ya MISA Tanzania. Tutapenda kuzungumza mengi. Awali nimepata nafasi ya kumuuliza kuchaguliwa kwake kuna maana gani?
Kiufupi kwamba taasisi ya vyombo vya habari ya kusini mwa jangwa la Sahara, yani SADC, nchi za SADC, taasisi ambayo inafanya kazi katika mipaka ya Tanzania bara, lakini vile vile ina isimama kama tawi la nchi zote saba za SADC. Kwa hiyo tunachoweza kuja kuzungumza kwenye uchaguzi wa leo ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa una ushindani mkubwa, lakini kikubwa ni kubadilika kwa mtazamo kwa wanatasnia wenyewe wa habari na kuamua kuchagua mtu ambaye anaweza akawavusha pale ambapo wanataka. Kwa hiyo kwa jukumu hilo ambalo wanamisa wameahidi, mimi niahidi tu kwamba MISA ni taasisi kubwa, ndiyo taasisi pekee hapa nchini ambayo inavuka mipaka ya kitaifa, ina maana inaenda kikanda zaidi kama zilivyo kwa nchi za SADC, na tuna makao makuu pale Zimbabwe, lakini kwa ujumla kwamba wote tunakaa katika kutetea uhuru wa vyombo vya habari, haki ya kupata taarifa na mazingira mazuri kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo kitu ambacho ninaweza nikawashukuru kwanza wapiga kura wote ambao walishiriki kwenye mkutano wa leo kwa kuweza kuniamini kama wao ambao na nimepokea vijiti kutoka kwa mwenyekiti aliyemaliza muda wake Salome Kitomari. Na cha msingi ni kuendelea kuitetea sekta. Sekta ina changamoto kubwa sana, changamoto za kimazingira ya kazi, changamoto za kisheria, bado kuna sheria kandamizi, na sheria hizi zote zinahitaji nguvu pamoja na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo naamini kwamba tutafanya kazi pamoja na serikali ya Rais Samia kwenye kuhakikisha kwamba kwenye zile ara zake nne, basi hasa maridhiano, tutakaa mezani kuhakikisha kwamba zile sheria zenye changamoto tunaziweka sawa, lakini vile vile maslahi ya waandishi wa habari, usalama wa waandishi wa habari, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Haya yote ni majukumu mapya ambayo mimi leo nimekabidhiwa. Kwa hiyo mimi na bodi yangu tuna dhima kubwa ya kuhakikisha waandishi wa habari wanakuwa salama, wanafanya kazi zao vizuri, na taaluma hiyo ya waandishi wa habari inasonga mbele. Kwa hiyo hatutabagua, na nafikiri sasa ninaendelea kuwa ni mlezi wa kitaifa na kimataifa zaidi kuhakikisha kwamba mazingira ya waandishi wa habari na haki zao zinazingatiwa.
Uteuzi huu unaweza kuathiri majukumu mama ambayo ulikuwa nayo awali kabla ya nafasi hii ambayo umeipata muda mfupi uliopita?
Sidhani sana, kwa sababu unajua nafasi hii ni nafasi ya kutoa maelekezo, ceremonial hizo positions, kwamba taasisi inakuwa ina watu waajiriwa na wao wanatekelezwa kwa mujibu wa strategic plan, mpango mkakati. Lakini mpango mkakati nao unakuwa una mpango kazi wa mwaka, kuna budget za mwaka na kuna watu ambao wanawaajiri katika taasisi. Kwa hiyo sidhani kama utaathiri, bali unaweza ukanipika zaidi na nikawa mlezi mzuri zaidi kuhakikisha kwamba nawatumikia wote kwa ujumla. Tofauti yake ni kwamba labda sasa tutapanua mipaka, kwa sababu tulikuwa tunaijadili nafasi ya uandishi wa habari kwa kutazama sura ya Tanzania, lakini sasa tutakwenda katika nchi takriban 7, na huko tuna uwakilishi ambao lazima kuwe kuna mwenyekiti na uchaguzi mwingine tena. Kwa hiyo najiandaa, tumemaliza hili na ninajiandaa sasa kwenda kugombea uwenyekiti mama wa nchi zote za SADC, na huko nafikiria tutapeperusha bendera ya Tanzania vizuri.
Majukumu haya na nini neno lako la msingi ambalo unawaambia Watanzania na wanachama wa MISA TAN?
Mimi ninachoweza kuambia sio wanachama tu wa MISA TAN, wanachama wote, waandishi wa habari wote Tanzania kwamba MISA ni taasisi bora, MISA ni taasisi kubwa, wajiunge na MISA, na pale wanapopata madhira basi wajue ndio jukumu la kimsingi sana la MISA, kwa sababu Msingi wake wa MISA au kazi yake ya kwanza ni kulinda na kuhamasisha uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza pamoja na haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo wajiunge kuwa wanachama na MISA itasimama popote penye shida, hata iwe manane ya usiku, basi viongozi wa MISA sisi tupo, watupigie simu, tutaweza kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanakwenda kuwa katika mazingira mazuri. Lakini kikubwa na cha mwisho ni kusisitiza kuiomba serikali yetu itambue kwamba vyombo vya habari sio adui wa serikali bali ni rafiki wa serikali, kwa sababu vinachakata maendeleo, vinabeba uzalendo na tunaweza tukasimama vizuri kwa pale kwenye kasoro, tukakaa tukarekebishana ili nchi yetu iweze kwenda mbele.
Shukrani sana kwa kuzungumza nasi na tukutakie hongera katika majukumu yako mapya ambayo umeyapata kwa hivi sasa.
Asante